Wikendi hii itashuhudia mahasimu Gor Mahia na klabu ya FC Leopards wakipambana na tena kwenye nusu fainali ya kombe la FKF. Kulingana na kocha msaidizi wa klabu ya Gor Mahia Bob Ogola, timu hiyo itachukulia mechi hiyo kama ya kawaida na kushinda ligi kuu humu nchini bado ni lengo lao kuu, hususan kwenye msimu huu. Tusker nao watacheza na klabu ya Sofapaka kwenye nusu fainali nyingine.
Itakuwa ni fursa nyingine wikendi hii kwa Gor Mahia kuendeleza msururu wao wa matokeo ya kuridhisha watakapochuana na mahasimu wao wa jadi FC Leopards wikendi hii kwenye nusu fainali ya kombe la FKF. Gor Mahia ambao watakuwa wakitarajia kuhifadhi taji la FKF wameonyesha mchezo wa hali ya juu tangu kocha Logarusic kujiunga na klabu hiyo. Gor walifuzu kwenye nusu fainali baada ya ushindi wa mikwaju ya penalti dhidi ya Muhoroni Youth. Itakuwa ni mara ya tatu msimu huu kwa FC Leopards na Gor Mahia kukutana, ikikumbukwa ya kwamba Leopards walisusia nusu fainali ya kombe la Top 8 ambayo Gor Mahia ndiyo mabingwa.
Ahead is another titanic clash. I would say that we are just going to approach it just like any other game, but I'm sure the most important thing is to entertain the fans and also to enjoy football as players. So I wouldn't say much about it. We're just going to get prepared for that match and let the day come. We'll see what comes up.